Ngoja kwanza, ngoja kwanza, mama, mama, mama.
Furaha ya mapenzi imegeuka majonzi katika kijiji cha Rabango, wadi ya Siaya Township, kaunti ya Siaya.
Hataki kuja kaua mimi.
Mwanafunzi wa taasisi ya teknolojia ya Siaya mwenye umri wa miaka 28 amemdunga kisu mpenzi wake wa umri wa miaka 22 na kumuua.
I've been informed that the assailant or the suspect is a former student who was a student in that institute 2020.
Tukio hilo la Alhamisi usiku lililotokea katika nyumba ambayo walikuwa wameikodisha siku hiyo hiyo. Kamanda wa polisi wa Siaya amesema mshukiwa yuko chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi na atashtakiwa kwa mauaji uchunguzi utakapokamilika.
The assailant or the suspect who did the act has been arrested and is in custody.
Kwingineko, katika kaunti ya Narok, washukiwa watano wa mauaji ya kinyama ya Roy Tinkoi Kudate mwenye umri wa miaka 2 na miezi 3 leo wamefikishwa katika mahakama ya Narok. Wakiwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa Narok Phyllis Shiyanda, washukiwa Hosea Kurui Kipchekem, Augustine Wafula, Pauline Nanjala, Selina Sintamei na Joel Ngugi wametajwa kama washukiwa wakuu wa mauaji hayo, ila hawakutakiwa kujibu mashtaka.
Tunaomba serikali mtufanyie haki, kwa sababu hiyo ni kitu imefanyika mnyama kabisa.
And we are saddened by the death of our son. But we want to thank God that so far we've come this far. We are just seeking justice for him.
Inadaiwa kuwa marehemu Kudate aliuawa na mwili wake kutupwa katika shimo la maji taka Jumamosi iliyopita. Inasemekana Pauline Nanjala, mfanyikazi wa nyumbani, na Selina Sentamei walifahamu yote, lakini walinyamaza hadi walipokamatwa na kuhojiwa na maafisa wa ujasusi.
Therefore minded to release each of the suspects on a bond of 300,000 secured by one surety of similar amount.
Watano hao wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 kila mmoja, huku uchunguzi ukiendelea. Kesi itatajwa tarehe 28 mwezi huu. John Makuba, K24 TV.